Yes, ni siku nyingine tena mfuatiliaji wa Bongopods na kuletea taarifa zote ambazo zinapaswa wewe kuzipata muda na wakati wote. Na leo tuko na story ya kuhusiana na mchezaji Msuva, bana SIMON MSUVA. Sasa kwa sababu kunatokana kuna tetesi nyingi nyingi sana za kuweza kwamba tunasikia sikia kwamba Msuva anataka kujiunga na Young Africans. Ikumbuke kwamba tarehe 31 ya mwezi huu ndipo itakapokuwa mwisho wa timu zote kuweza kusajili. Sasa timu ya wananchi Yanga bana Jumatatu imetuma ofa yao ya kwanza kwenda kwa SIMON MSUVA kuona kama watafanikiwa kumsajili nyota huyo mzawa aliyefanya vizuri Morocco pamoja na timu ya Uarabuni kule. Na Yanga wamempa Msuva ofa ya mkataba wa miaka miwili na mazungumzo yanatarajia kuendelea hapo leo bana, leo siku ya Jumanne, mazungumzo ya pamoja SIMON MSUVA pamoja na Young Africans yatakuwa yanaendelea na tutaendelea kupata taarifa zote kuhusiana na hicho hapo. Na tukumbuke kwamba jana kuna mchezo ambao ulikuwa umechezwa dhidi ya Mashujaa pamoja na Geita Gold. Moja kati ya timu ambazo zimeingia kwa sasa hivi kwenye ligi ni Mashujaa, na imeingia kwa kasi sana kwa sababu mechi yake ya kwanza ilishinda 2-0 huku ikimpiga Kagera, lakini pia jana imetoka kwa draw ya bila kwa bila pamoja na timu ya Geita Gold, na hivyo inaweza kukamilisha bana alama zake 4 katika michezo miwili. So tunaendelea kuangalia, lakini pia tuone kama imepanda daraja, je, inaweza ikaleta vitu vingine. Zildadi kabisa, that's my name. Hii ni Bongopods, endelea kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma.